Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha rasmi kiungo kutoka nchini Uganda, Khalid Aucho. Khalid Aucho sasa ni mwananchi akijiunga na Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ile ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wamethibitisha rasmi kuachana na wachezaji wawili katika nafasi ya golikipa ambao ni Metacha Mnata pamoja na Farouk Shikalo. Huyo hapa Haji Mfikirwa akithibitisha taarifa hiyo.
Kwa hiyo tulikutana na wachezaji wetu ambao tulikuwa nao, Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata. Tulikuwa nao katika timu na mikataba yao inaelekea ukingoni kabisa, na kama mnavyofahamu tupo kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo ni haki ya mchezaji pia kuweza kufahamishwa na kujua kwamba kini kinachoendelea ili aweze kufuata taratibu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa katika sehemu tu ya kuweza kukamilisha masuala ya kimanagement pamoja na wao ili tuwapatie fursa. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii rasmi kuwashukuru goalkeeper Farouk Shikalo pamoja na kipa Metacha Mnata. Tulikaa nao kwa kipindi cha miaka 2 katika klabu ya Yanga, wametumikia nasema vizuri, tumefanya nao kazi vizuri, lakini kama Waswahili wanavyosema lilokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho.
Dar es Salaam Young Africans baada ya kuachana magolikipa hao wawili tayari wameshamtambulisha golikipa raia wa Mali Diarra na golikipa mwingine ni Johora ambaye ni Mtanzania aliyekuwa akichezea timu ya Ngozi ya nchini Burundi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.